Habari za asubuhi mtazamaji wa Azam TV. Hii ni Viwanjani na tuko na wewe pamoja kabisa mapema hii ili kuweza kupata yale ambayo yamekuwa gumzo katika michezo na yale ambayo yataenda kufanyika hapo baadaye. Lakini leo pia kuna surprise package kubwa sana ambayo inakufanya wewe ulioko hapo nyumbani usiondoke ili uweze kufahamu nini ambacho Azam Media inakuletea leo hii, na hilo au jambo hilo ambalo linakuja litakuwa ni kubwa sana na litaweza kukupa taswira kamili ya uwekezaji ambao upo ndani ya Azam Media. Kama ilivyo ada basi, huwa kipindi hiki lazima uwe na wale ambao wanaweza au ni wachambuzi waliopitia masuala yote kuelekea kipindi hiki, na nipo na heavyweight pundit Rashid Hamis. Bwana, si heavyweight wewe?
As always, it's only one in Africa.
Only one. Na lightweight.
Na lightweight, yeah.
Si lightweight? Bado tunazokuwa kwa una heavyweight tu peke yake. Lightweight hamna. Bwana Deo, wewe si lightweight?
Kwa uzito wa kwangu mimi ni sawa.
Kwa Rashid kulinganisha na Rashid.
Kwa uzito wa kwangu mimi.
Lakini kwenye msosi wewe uko vizuri kuliko Mwamba.
Hapana,
Yuko vizuri. Yuko vizuri.
Kwa sababu unaona nani kidevu kimejaa kuliko mimi na wewe.
Sahi, kijana wangu uko vizuri.
Haujaamua tu.
Kweli?
Hamna, kijana wangu uko sasa, uko
Hamjaamua.
Uko vizuri kabisa.
vizuri.
Hamjaamua. Niko vizuri.
Rashid na Deo bwana, tuna mambo mengi sana kwa siku ya leo, lakini kama nilivyosema kuna surprise kubwa sana, na surprise ambayo tunakwenda nayo inahusiana zaidi na production.
Yeah. Yeah.
Unajua watu wamekuwa wakiangalia jinsi ambavyo production za Azam Media zimekuwa zikienda, na kikubwa ni kwamba kuna wakati watu wanashangaa.
Yeah.
Kwa mfano mechi zilizomalizika za ligi, mechi 8 kwenda kwa wakati mmoja kwenye quality ambayo inafanana.
Yeah.
Sasa nadhani ni muda sahihi kabla ya kwenda kwenye CHAN watu waweze kuelewa teknolojia ambayo inatumika katika baadhi ya production OB van zetu, au sio?
Yeah. Ndio. Sahihi.
Wewe ile mpya AC yake ikoje?
Ni hatari. Ni hatari sana. Of course, unajua mimi ni mtu ambaye baridi kwangu halinisumbui.
Kabisa.
Lakini mule nimenyoosha mikono.
Haiwezekani.
Kia nimenyoosha. Nimenunua masweta mawili.
Kule ndani.
Mawili kaka. Itanipa sana tabu kulizoea.
Nimejaribu kwenye CDF Cup, nimekimbia mwenyewe rafiki yangu. Ukitaka kutangaza unaambia jamani EAC
Inanipa sana.
Mufindi.
hapa. Yaani ile katika hali ya kizungu kabisa.
Yani ni hatari, ni hatari.
Lakini basi twende na wakati ili tuweze kupitia yale ambayo yamejiri katika kona mbalimbali, huku tukianza na habari ambayo inahusiana na CAF kufanya ukaguzi katika miundombinu kuelekea michuano ya CHAN, kwa sababu ujumbe wa shirikisho la soka Afrika umefanya ukaguzi wa viwanja na miundombinu mbalimbali kuelekea michuano ya wachezaji wa ndani CHAN itakaanza Agosti 8 mwaka huu Dar es Salaam. Tanzania ni mwenyeji mwenza michuano hiyo itakayodumu kwa siku 28 hadi Agosti 30 mwaka huu. Nchi nyingine katika uandaji huo ni Kenya pamoja na Uganda. Katibu wa kamati ya maandalizi Neema Msitha yeye amesema kwamba wakaguzi hao walikuja kuona kama marekebisho yaliyopaswa kufanyika ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa yameshafanyika. Neema Msitha ambaye pia ni katibu mkuu wa baraza, katibu mkuu mtendaji wa Baraza la Michezo Tanzania BMT alisema kila kitu kinaenda vizuri na wamebaki na vitu vichache kama kusafisha uwanja na kumalizia uwekaji wa vitu. Sasa tumsikilize kwanza Neema alafu turudi hapa kupata mjadala kuhusiana na hayo.
Tuko na viongozi kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Actually ni watu wa secretariat ambao ni wataalamu wamekuja kuangalia kuelekea kwenye mashindano sasa kuna mambo gani, kwa sababu walivyokuja ukaguzi wa mara ya mwisho kuna maeneo walituambia tuyarekebishe, kwa hiyo wamekuja kuona kama yamekaa sawa au la. Tunamshukuru Mungu, wanapita maeneo yote ya viwanja, lakini wanapita kwenye hoteli kutazama, wanapita maeneo ya airport kutazama, na kwa sasa hivi wapo kwenye ile eneo la uwanja. Na kwa leo hii hawaishi tu kwenye kutazama, lakini pia wanatoa mafunzo mbalimbali. Wanatoa mafunzo ya namna ya upokeaji wa wageni, wanatoa mafunzo kuhusu masuala ya mashindano yatakuwaje, lakini pia wanatoa mafunzo kuhusu masuala ya ulinzi na usalama kwa wale hasa wale stewards ambao watakuwa katika eneo la mchezo. Lakini kwa asilimia kubwa tuko vizuri. Mambo yaliyobaki ni yale tu ya kusema jambo la mwisho, labda kusafisha uwanja, kufanya hichi, kufanya hichi. Kwa kweli mambo mengine mengi na wao pia wameridhika kwamba tuko vizuri.
Okay, baada ya ukaguzi wa uwanja huu hapa, ni viwanja gani vingine ambavyo vinatarajiwa kufanyia ukaguzi?
Kwa leo hawatafanya ukaguzi sehemu nyingine, lakini wote tunafahamu kwamba uwanja wa mazoezi wa Gymkhana, uwanja wa shule ya sheria na uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ni miongoni mwa viwanja vitakavyotumika kwa ajili ya mazoezi. Hawajasema kama watapita huko kwa leo, lakini nadhani wameridhishwa na hiyo hali kwa sababu watu wa CAF wana mtu wao, meneja wao ambao wamemweka hapa, yuko siku zote anapeleka taarifa na ripoti kule, na kamati ya miundombinu ya eneo hilo imekuwa ikifanya ukaguzi. Hata jana walikuwa kwenye ukaguzi wa mwisho, mambo karibu yote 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 yako vizuri na yako tayari kabisa.
Well, ni Bibi Neema Msitha huyo akitupa mawili matatu kuhusiana na yale ambayo yamefanyika katika uwanja. Sasa turudi katika mjadala wetu. Rashid, tumemsikiliza Neema Msitha, ni katibu wa baraza la michezo, akasema ni CEO.
Yeah.
Kwa sababu kiweka kimombo mombo hivi sasa hivi jinsi dunia ilivyokwenda tunaenda vizuri katika CEO.
Vinakaa vizuri.
Amegusia masuala mengi yani ambayo yanahusiana na uwanja mpaka akazungumzia vile viwanja ambavyo vitafanyika kwa mazoezi. Sasa twende kwanza katika uwanja wenyewe wa Benjamin Mkapa. Tumeweza kuona mandhari yake japo kwa uchache. Wewe umeshatembea na umeshaona viwanja vinavyokwenda, ulikuwa South Africa wakati wa michuano ya AFCON wakati ule.
World Cup.
Kwa hiki alicho ilikuwa 2010 ile.
Ilikuwa World Cup kaka.
Ndio nakutana na wewe sasa.
World Cup, sio AFCON. Ilikuwa World Cup kaka, sio AFCON.
Lakini ulikuwa mwembamba bwana. Ulibakia na vitu vya watu. Anyway, lakini sasa tugusie hapo Rashidi, kwa uzoefu sasa, sisi ndio tuna host pia pamoja na nchi za Kenya na Uganda.
Yeah.
Lakini unajua mara nyingi kunakuwa kuna competition inapofikia eneo kama hili.
Yeah.
Utayari umeonaje? Najua ushatia mguu pale na hiki ambacho kizungumza katibu kinaendana vipi na taswira kamili ya uwanja?
Yeah, kwanza ni kuwapongeza kwa ujumla wake serikali ya Jamhuri ya Muungano kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake akina Mwana FA, Msigwa, Waziri Kabudi ambao wamekuwa wakifanya kazi kila siku na kuhakikisha kwamba jambo Tanzania linafanikiwa, kwa sababu unajua hii CHAN imeshirikisha mataifa matatu, lakini headline imekuwa kama ni Tanzania inazungumzwa kila siku.
Kabudi.
So kila kitu kimekuwa kizungumzwa ni Tanzania, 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 Tanzania. Inawezekana labda kwa sababu sisi tumejiweka zaidi mbele kuliko wenzetu nyuma. So na unaweza kuona ugeni wa CAF umekuwa unakuja Tanzania mara nyingi zaidi. So kwenye utayari wa pitch nafikiri I'm not no doubt nafikiri iko sawa kwa sababu imekaguliwa mara nyingi zaidi. Nimeona mabadiliko hayo ya rangi, siti, hiyo sehemu ya hiyo running track na mengine mengine mengi, sio?
Ehe.
Lakini hebu tujaribu umeniambia kuhusiana na challenge ya viwanja, sio?
Ndio.
Of course unajua kwenye mashindano makubwa kama haya CHAN ambaye yanajumuisha mataifa mengi, unajua sijui labda Nadeo atanisaidia.
Eh.
Mimi sijai kuona sehemu ambayo wametuintroduce kwamba watu wenzetu walemavu pengine wanaweza kaa na sehemu ya kukaa ili waangalie football, kwa sababu hivyo viti vya sehemu za kukalia zote ni sehemu za watu ambao wanaonekana
Ah, yeah. Ndio.
Wazima.
Umekamilika.
ni wako sawa sawa, si ndio?
Ndio.
Na bahati nzuri watu wote tunaujua uwanja wetu ulivyo, una namna ya kupandia kwenda kwenye majukwaa is challenge kama unakuwa uko ni wanasema disable, manake
Yeah. Yeah. Disable. Unless kupitia kwenye zile lift ambazo ni VIP.
sasa kwenye hawa wenzetu pia na wenyewe si wanapenda football na tuna timu ya taifa ile Tembo Warriors, si ndio, amputee.
Yeah. Yeah. Amputee.
Mimi sijapata kuona kuna sehemu nimetambulishwa hilo, lakini kama nyinyi mmesikia tunaweza tukashare.
Yeah, of course kuna neno la kushare, lakini pia ni kuweza kuangalia reporters wetu wanaweza kaenda kaangalia.
Umeelewa?
Umegusia sehemu hiyo na kuna hata maliwato unajua yanakuwa yana utofauti.
Yeah.
Lakini kwa kile ambacho nakiona rangi na nini, Deo anaweza akatuambia, najua naye alipiga pale survey zake mbili tatu.
Yeah.
Of course, of course. Kiukweli sasa hivi uwanja wa Mkapa umebadilika.
Ndio.
Umebadilika kwa kiwango kikubwa sana. Kutoka kuonekana kama una viraka, kwa maana ya unasema viraka sehemu ambayo
Hii ni VIP eh?
Hiyo VIP hiyo, VVIP.
VVIP imefunikwa vizuri.
VIP.
Naam Deo.
Tunaona mabadiliko makubwa sana kwenye upande wa pitch, kwenye upande wa viraka, kitu ambacho kilikuwa kinaharibu hata unasema ung'avu wakati unaangalia kwenye television kabla hata hujaenda uwanjani.
Sisi ambao tulikuwa tunaangalia television kwa wakati mwingi tulikuwa tunaona kuna viraka vingi sana. Jambo lingine ambalo lilikuwa ni kikwazo sana kwa upande wa uwanja wetu wa Mkapa ni mifereji ya maji.
Ndio.
Yaani ilikuwa ni kikwazo kikubwa sana. Mvua kidogo tunatafuta masponchi, tunayagandamiza chini ili maji yaweze kutoka. Michezo mingi sana imeharibika kutokana na mvua. Nakumbuka kuna mchezo wa Simba na Yanga ulikuwa mbaya sana kwa upande wa kutazama na hata mpira ulikuwa hauendi. Mchezo ule wa Simba na Red Arrows, nakumbuka tukamsifu Bernard Morrison aliweza kucheza vizuri kwenye madimbwi.
Yeah.
Ni hivyo hivyo, ni kutokana na wakati wanautengeneza huu uwanja hawakuweka njia nyingi za maji ambazo hata mvua ikinyesha inaweza kuseleleka na maji yasiweze kutuama uwanjani. Kwa hiyo unaona kuna changes nyingi sana ambazo nimezisikia na nyingine naziona, na kuna mvua katikati hapa ilinyesha, lakini bado tunaona hali ya uwanja ipo katika uzuri na hatuoni kule kutuama kwa maji kama ambavyo mwanzo tulikuwa tunaona. Kwa hiyo kama maboresho yameanza kuonekana kwenye pitch, sehemu ambayo inatazamwa zaidi, ni jambo jema. Lakini huku kwingine viti vilikuwa vya zamani sana. Kitu ambacho kilikuwa kwa sisi ambao tunaenda sana uwanjani kutazama mpira, ukikaa hivi unaona kabisa kama vinanesa, yani vimelegea.
Si mnang'oa?
Sasa tunang'oa nani? Sasa mimi mnanihusisha tena.
Si mnang'oa? Au Rashidi leo hataki kunielewa kwa si mnang'oa viti? Mtu akikaa mwingine anamwekea mguu mwenzake mbele, mwingine anasimama kushangilia juu ya hicho kiti.
Sasa
Mtu cha mbele kile kakaa nyuma afu
kwa
Unashangaa unatikiswa tu.
ananyanyua miguu pale, umetikiswa umeingia.
huo uimara ulishakuisha kwa upande wa viti vingi sana. Tena sasa hivi viti vya orange, viti ambavyo vinakaliwa na watu wa madaraja ya kati, viingilio 5,000, 3,000, iki sana 7,000.
Yeah.
Ndio sehemu ambayo viti vilikuwa vimelegea kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo naona
Kwenye rangi hapo nitarudi tu, lakini kwa sababu twende kwa sababu kuna insert hapa ambayo inakuja, lakini tuseme kwamba ni kazi kubwa imefanyika kiuhakika kwa haya maandalizi ambayo tunakwenda. Lakini katika hatua nyingine, katibu mkuu wa kamati ya maandalizi ya CHAN Neema Msitha amesema kila kitu sasa hivi kipo tayari dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuhodhi fainali za CHAN mwezi Agasti. Hebu tumsikie Msita tena.
Tuko na viongozi kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Actually ni watu wa secretariat ambao ni wataalamu wamekuja kuangalia kuelekea kwenye mashindano sasa kuna mambo gani, kwa sababu walivyokuja ukaguzi wa unajua uwanja huu ni mkubwa sana, mtu kumwambia hichi ni kipya hichi sio kipya anaweza asielewe, lakini kwa mtu ambaye amekuwa akija uwanjani mara kadhaa, anakuja anaondoka, akija leo uwanjani kila mara ataona utofauti mkubwa sana. Wa kwanza, wote tunafahamu jambo kubwa sana ambalo ni la kihistoria limefanyika hapa ni swala la taa. Tunakumbuka taa ilikuwa changamoto sana, taa za uwanja zote zimebadilishwa. Jambo la pili, ukweli ni kwamba swala la viti pia lilikuwa ni shida. Kama mnavyoona upande nusu ya uwanja tayari tuna viti vipya vinavutia kabisa. Jambo la tatu ni masuala ya miundombinu ya umeme na AC. AC maeneo mengi zilikuwa zimeshakufa, hazitoi baridi wala, lakini sasa hivi AC zote ni mpya. Ukiingia unaweza ukahisi labda uko Sweden au uko juu ya mlima Kilimanjaro, ile baridi ambayo unaipata vizuri katika joto hili la Dar es Salaam. Lakini pia masuala ya umeme. Kingine kikubwa ni vyoo vilikuwa viko katika hali ya sewerage system zake zilikuwa sio nzuri, lakini hata masinki yale yalikuwa yamechoka. Vimebadilishwa vyote, kwa hiyo viko katika hali ambayo ni nzuri.
Well, Neema Msitha, katibu wa baraza la michezo, akitupa taswira kamili na kukamilika kwa asilimia kubwa kwa maandalizi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuna vitu ambavyo inabidi tuendelee kupongeza kamati ya maandalizi kwa kile ilichokifanya, lakini hapa leo alikuwa anaongea kuna swala nikamwambia tutakuja kulizungumza na
Yeah. Yeah.
mambo ya orange
wewe kidogo uliwahi kulikatizia kwamba unaweza ukakaa kama mimi hivi alafu unashangaa kama unapelekwa mbele, kumbe kuna mwamba huko.
Yuko nyuma kanyosha miguu kwenye siti.
Alafu kiatu kinatema, yani kakivua pale, alafu yuko nyuma yako, yani mguu unakuja paka huko.
iko hapa nyuma.
Lakini pamoja na hayo kuna swala la utaratibu ambao sijafahamu, sijui nyinyi sasa ambao mmefanya uchunguzi wenu kina Rashidi. Namba kwa maana ya kwamba viti na sehemu unaokaa unakata ticket, vile viti vimewekwa vipya.
Yeah.
Utaratibu utakuwa katika zile numbers, yani kwamba mimi niko mstari, niko row A kiti namba 200, yani mimi nikienda kiti changu nakikuta, simkuti mtu amewekwa pale.
Yeah, nafikiri hilo jambo linakuwa linajirudia. Kama unakumbuka, wakati uwanja unazinduliwa, kwenye ile introduction ya uwanja wakati unazinduliwa, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaelekeza, ilikuwa inaelekeza city Na tiketi, yani tiketi yako namba ndio siti yako inakwenda. Lakini changamoto ikatokea ni nini? Changamoto ilikuja kujitokeza, tulikuwa hatuna proper ways za watu kuingia na zile tiketi kuwa scanned ili mtu aweze kujua kwamba kwamba mimi siti yangu namba 10 orange.
Katika mfumo wa kisasa.
Kwa akienda pale anakutana namba 10 orange, si ndio?
Namba 20 blue.
Yeah.
Namba 20 iko hivi au iko hivi iko hivi. Sasa tulikuwa hatujajipata kwenye hiyo. Baada ya kutengeneza zile teknolojia za kuingia, mtu yote ambaye amefika Taifa anaona kuna zile geti zile ambazo una scan tiketi unakwenda. Sasa kwenye namna nzuri ambayo maboresho yanafanyika, kuna kampuni ambao wale wana host vile vikadi vya Ncard.
Okay. Okay. Yeah.
Ni sehemu ya maendeleo ya teknolojia kwenye upatikanaji wa tiketi. So nafikiri kwenye haya mashindano viwanja vingi au nchi nyingi ambazo zimehost, yani hauwezi tu kutokea from nowhere na tiketi yako ukaenda ukaa kwenye siti ya mtu. So unaelewa? Kila siti zinakuwa ziko arranged. Kuna mataifa mengine siti zao wanachukua kwa sababu ya michoro ya muonekano ya television, kwa maana ya ujumbe, let's say bendera au kitu chochote. However, lakini kama kutakuwa, mi naamini tutafanya kama ambavyo wamefanya watu wengine kwenye ubora ambao unatakiwa kwenye viwango.
Sasa hapo ndo napokuja kwa nani wa Bongo, yani tabia zetu tunazifahamu, Rashidi na Deo, tabia zipo, yani kwamba huwa tunataka alafu ukiweka utaratibu inakuwa ni makosa, manyanyaso.
So yes.
Sasa hiki tumekiona akizungumza Msita, tunawaelimisha vipi kabla ya kwenda katika hiyo?
Ni utamaduni unajua?
Kwa sababu ufunguzi ni jambo ambalo litaangaliwa sana.
Yeah, unaona?
Kumbuka kama litaangaliwa sana toka iliyofanyika AFL hatujafanya ufunguzi wa jambo kubwa hapa, na kumbuka kwamba ufunguzi ni kwetu, kufungwa ni Kenya.
Yeah, very true. Mwingine Tanzania, yeah. Ni kwetu. Na ni Kenya, yes.
Umeshanielewa? Kwa hiyo kuna competition Kenya.
Yeah, ni Kenya.
Kuna katibu wa Kenya wa mashindano haya Ukishana Musonya ambaye ni mwenyekiti ni Mike Rabal ambaye yeye ndio mmiliki wa Homeboys Entertainment.
Yeah.
Yaani kama ukizungumzia hapa kwetu umzungumzie Brojo Kusaga, sawa, ndio hawe kwenye hiyo kamati.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo umenielewa hapo kwamba wao wako kwenye burudani zaidi na kuconvince watu kuja.
Ndio. Nakusoma.
Sisi watu mpirani wala upigi kelele, promo moja tu watu watajaa.
Yeah,
Sasa hapo mimi ninapozungumzia kwenye huo ustaarabu wa Tanzania wa kwenda katika uwanja,
no. To be honest,
ndio.
tumekuwa kwa kiwango ambacho kinaridhisha sasa hivi. Kwa sababu wanasema usipochafuka huwezi kujifunza. Si ndio bwana eh? Yaliyotokea kipindi kile cha Simba na Yanga, watu wakang'oa viti, yakasemwa mengi sana, ikaja ikatokea mpaka ikawa ni mada kwenye media industry. Nafikiri watu wameanza kuanza kujifunza taratibu. So nafikiri kuelekea hii CHAN, kamati kama itawapendeza, umeelewa? Kwa sababu hakuna binadamu yoyote ambaye anapokea changes kwa haraka. Unaelewa? Kila mtu huwa anapokea changes kwenye njia ambayo inampa nafasi taratibu taratibu kuelekea hayo mabadiliko, si ndio? Sasa kwenye
Sasa nikuulize hapo Deo, kuna kitu anakizungumzia Rashid, nitarudi kwake hapa kwa sababu kuna jambo limenipitia hapa sasa, Heavyweight anaweza kanipoteza alafu nisirudi tena. Kuna vitu ambavyo vipo vinaendana sambamba. Unajua mpira ni burudani.
Yeah.
Na nimesikia hapa maandalizi hapa, tumezungumzia zaidi maandalizi ya uwanja na viwanja vile vya mazoezi, Gymkhana, Isamuhyo vimegusiwa hapa kuelekea hapo, lakini mpira ni zaidi ya haya ambayo tunayaona, kwa maana ya kwamba World Cup na wapi kunakuwa kuna maeneo ambayo yana fan engagement.
Yeah. Very true.
Kwenye maeneo hayo anakuja mtu anataka kuiangalia game ambayo let's say tunafanya kwa mfano tu Senegal na Ivory Coast, lakini kafika leo game yake haipo, ipo kesho, kesho kutwa.
Sahihi.
Tuna most vipi huyu mtu aendelee kukaa hapa kutembelea hivyo viwanja, au kitu gani ambacho kinaweza kumfanya pia hajaenda Taifa akaweza kukaa sehemu na kuona huo mchezo?
Imekuwa ni changamoto pia kwa upande wa sehemu nyingi ambazo zinatoa burudani na sehemu nyingi ambazo zimekuwa zikionyesha mechi kubwa. Kwa mfano pale uwanja wa Mkapa, kuna sehemu inaitwa Gwambina. Kidogo unaweza ukasema ni sehemu nzuri hata kwa mgeni, kwa mtu yeyote ambaye ametoka nje ya mipaka Tanzania kuja kutazama mechi na kufurahia kwa sababu ya huduma, mazingira, ukubwa, hali ya hewa na kila kitu ambacho kinapatikana pale. Hata gharama pia inatofautiana na sehemu nyingine. Lakini tuna sehemu chache kama hizo ambazo nimeweza kukutajia. Chache mno. Labda nje ya uwanja wa Mkapa tunafahamu kuna kuwaga na burudani nyingi sana. Na kuna watu wengi sana ambao hawaingiaga hata uwanjani, wanaishaga pale nje kutokana na burudani ambazo wanazipata na mambo mengi ambayo yanatokea. Kwa labda sasa hivi kwa wafanyabiashara sasa ndo waamke waseme naam, inabidi sasa katika hii miezi au katika huu mwezi ambao umebaki tuweze kukarabati vitu vyetu kwa ajili ya kukaribisha wageni ambao labda watakuwa wanasubiria mechi yao ili waweze kwenda uwanjani.
Unaiona wapi kamati katika hilo sasa Deo, kwa maana ya kwamba shughuli za viwanja na nini zinazungumzika ziko vizuri, lakini kamati unadhani ina wajibu gani sasa katika, unafahamu ilikuwa Soccer City engagement, kuna watu wana sehemu ambazo fan engagement area zile.
Unajua kwenye kulijibu swali ambalo umejaribu kumuuliza Deo,
Ndio.
kwenye experience yangu CHAN, AFCON na World Cup, kwenye namna tuna host Africa, na bahati nzuri tusha host vitu vyote hivi, ziko tofauti sana. Unajua CHAN bado CAF wapo kwenye mchakato wa kuendelea kuifanya CHAN kukubalika kwa kiwango ambacho kila mmoja atarealize kwamba haya ni mashindano makubwa. Unaelewa? Wapo kwenye huo mchakato kuelekea huko. Ukiangalia walivyo host Cote d'Ivoire na mataifa mengine, Cameroon na nini, unaelewa?
Cameroon before, Rwanda.
Yapo mabadiliko ambayo yalikuwa yanajionyesha, lakini sio kwa kiwango ambacho kilikuwa kinajitosheleza na kuvutia. Sio, unaelewa? Na pengine sometimes inatokana na utamaduni wa hilo taifa na uchumi kwa nchi yenyewe husika. Sasa when it's come kwenye East Africa, ambapo CECAFA ndio wana host mambo mengi, na bahati nzuri Rais Karia alishakuwa rais wa CECAFA, rais wa TFF.
Rais wa TFF Karia, sio?
Mimi nimeshuhudia kwenye mataifa tofauti kwenye namna ambavyo kuelekea kwenye kuhosti mashindano makubwa, CHAN bado haijachukua nafasi kubwa kama AFCON.
Ndio.
Unaelewa? AFCON maandalizi mengi hayo unasema entertainment, presses, sijui na nini na nini. AFCON huwa ni sehemu kubwa kwa sababu mataifa wanaokuja na muda ambao unafanyika, mara nyingi watu huwa wanakuwa kama wanakuja vacation. So unaelewa?
Muda wa kula bata.
Muda wa kula kuku tu, unaelewa bana? Sasa kwenye maeneo ambayo bahati mbaya sana Tanzania maeneo mengi ya open space sasa hivi kama yako
Machache.
Yamezibika.
yani yameshaingia na shughuli zingine.
Watu wanafanya yao.
Unaelewa? Umeona? Yaani kwenye miji mikubwa kama let's say South Africa, Cape pale kuna sehemu inaitwa Cape Square. Unaelewa? Ambapo watu kwenye wakati inafanyika AFCON, Joburg kuna eneo pale, Polokwane lipo eneo, Pretoria lipo eneo, Durban lipo eneo, ambapo hayo ni maeneo yaliwekwa na serikali na yakatengenezwa hata pasipokuwa na shughuli yoyote. Yaani wewe umetoka zako tu una stress, umeelewa bana, unakunga kae pale, lakini mara nyingi huku tunatumia Coco Beach.
Rashidi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kabla sijaenda kwenye hiyo topic. Yaani mimi hoja yangu ilikuwa ni ndogo tu kabla sijaenda kwenye topic inayofuata, kwamba CHAN ni maandalizi ya AFCON.
Yeah.
Katika maandalizi, yani kwamba unawezaje kwanza kuintroduce ili watu watakapokuja kula bata wajue kuna maeneo ambayo tukienda, yani badala ya kwenda nchi fulani kwa AFCON twende Tanzania.
Yeah. Yeah. Tule tukajiweke pale, afu tokea pale tunaenda upande huu.
Ndio maana yangu, yani kwamba wanayaonjeshaje hayo maeneo.
Unajua ni tuwe wa kweli, unajua bado hatujatenga hayo maeneo, na maeneo yaliyokuwepo ni kama ambavyo nimekwambia Deo, kuna Gwambina ambayo ndio kuna maeneo hayo, kuna
Koko.
Temeke pale kuna Mwembe Yanga, unaelewa? Ndio maeneo ambayo unasema haya ni maeneo ambayo let's say labda sisi tu sasa tuyabadilishe, umeelewa?
Ndio maana nimekwambiaje Rashidi, ndio maana nikakwambiaje Rashidi, mwanzo nimesemaje?
Yao ni maeneo ambayo watu watapata burudani.
Yapo lakini yana changamoto kutokana na vitu vingi ambavyo vinafanyika, vinavyoendelea. Hili ni swali gumu kwa upande wa wafanyabiashara pamoja na hizo kamati kuandaa sasa kwa uharaka ambao upo, kuandaa kwa ajili ya AFCON inayokuja. Unaweza kuwa kwa sasa hivi kwa CHAN tushachelewa. Yaani huo ndio ukweli.
Miezi michache sana, mwezi ujao tu.
Mwezi ujao.
Wiki yani sasa
Wiki kadhaa.
Zimebaki wiki kufanya ukarabati na kuweka mazingira ambayo mtu akija akayasimulia huko anapokwenda ni jambo ambalo haliwezekani. Labda kwa ajili ya AFCON ya 2027 tunaweza kuwa na maeneo mengi ambayo yakawa na kivutio kikubwa sana.
Sasa kabla sijaenda kwenye Twiga, hapo hapo leo tunapokwenda kwa ajili ya maandalizi, kuna changamoto ya kufika uwanja wa Mkapa kwa maana ya kwamba kumekuwa kuna ukarabati. Unajua nchi yetu inapiga hatua katika miundombinu kwa kiasi cha juu sana, barabara na nini.
Barabara.
Yani imagine mimi natoka nimefikia Mwenge au nimefikia Masaki au Oysterbay, maana ndio kwenye Airbnb huko zilivyojaa, si ndio?
bana.
Nataka kuja kwenye mechi. Na kuacha nalo tutakuja baadaye.
Lakini inshallah
Inshallah. Mimi nimegusia, najua kwamba nawakuachia wewe na Deo ili muweze mniletee jibu kesho, sawa?
tutafanya kitu inshallah.
Lakini kwa kiasi kikubwa ni jambo la kufurahisha kwa hatua ambayo mpaka hivi sasa tumefikia, na katibu mkuu wa BMT ameweza kutuweka wazi katika eneo la msingi kabisa ambalo ni la kuchezea na watu kufurahia michuano hii. Kila la heri, lakini jinsi siku zinavyokwenda tutazidi kuhabarishana yale mengineyo, na kama itakuwa heri basi kuna nyakati tunaweza tukawa na katibu mkuu hapa ili aweze
Yeah.
Kutoa majibu
Kutuelezea
kutoa majibu katika maeneo. Maana kuna maswali mengine nikauliza nyinyi hamna majibu, kumbe kuna vitu hilo la barabara.
ni kweli kama hilo la barabara nalo
Inawezekana pia kuna watu wa pale diplomasia wakina Kudabash wamepewa kazi za maeneo ya kufanyia kazi katika kutranslate lugha, si ndio?
maeneo ya kufanya ndio.
Haya, twende Morocco. Baada ya kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Mali katika michuano ya kombe ya mataifa Afrika kwa wanawake WAFCON, timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars imefanya mazoezi yake mjini Berkane, Morocco kujiandaa na mchezo ujao. Tanzania itavaa Afrika Kusini katika mchezo utakaochezwa Uchida Ijumaa, katika mchezo ambao ni wa kundi C majira ya saa 4 usiku. Sasa kabla ya kudadavua hili basi, tumsikilize Cheto Rosemary Timzo Karugira na Sara Alex.
Baada ya jana timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Twiga Stars kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Mali kwenye mashindano haya ya WAFCON, leo asubuhi na mapema kutua katika uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kuendelea kufanya mazoezi kujiandaa na mchezo mwingine unaofuata dhidi ya Afrika Kusini, mchezo utakaopigwa Julai 11. Na ambao wanapita hapa pembeni yangu hawa ndo wale ambao wenye majeraha. Tumeona pale Clara Luvanga ambaye jana ilikuwa miongoni mwa watu ambao walikosa mchezo huo, na kocha akiwa ni mmoja ya mchezaji ambaye alitaja kwamba alikuwa ni mchezaji muhimu mara baada ya kuumia siku moja kabla ya mchezo dhidi ya Mali. Lakini kwa hivi sasa unamuona ameanza mazoezi mepesi, kwa maana ya kwamba hata kiatu alikuwa hawezi kuweka mguuni, lakini leo umeona ameweka njumu, ametembea mazoezi mepesi. Kikosi kimefika, lakini mara baada ya kufika asubuhi wameanza kwa kikao kifupi, kwa maana ya kocha alisema jana baada ya kumalizika kwa mechi hiyo hakuzungumza chochote kutokana na hali pengine na tempa, alitumia busara wachezaji wakaenda kupumzika. Na leo asubuhi kabla ya kuanza mazoezi akafanya kikao kifupi ambacho kilichukua takriban dakika kama 5 hivi, kwa kuzungumzia briefly ya mchezo wa jana na akiwatia moyo kwamba ni bora kuendelea kuwaza mchezo unaofuata. Tumepoteza mchezo uliopita, kila mtu ajiproud kwamba tumecheza vizuri, mchezo unaofuata mbele yetu wale wa 11 na sisi tuko 11 na tunaweza kwenda kufanya jambo lolote dhidi ya Afrika Kusini, lakini hata mchezo utakaofuata kwa maana ya Julai 14 dhidi ya timu ya Ghana. Na baada ya nasaha hapa na pale, kwa maana ya kuzungumza nao kwa usikivu, ilipigwa dua na tayari sasa wakaanza rasmi jeramba la kuanza mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo unaofuata ambao utapigwa katika mchezo wa Ujuda wakitokea hapa Berkane ambapo walipiga mchezo huo wa jana kwa maana ya Julai 7. Lakini wakati wao wakicheza, kabla ya hapo jioni ilichezwa mchezo mwingine kati ya Afrika Kusini na Ghana, na mchezo huo Afrika Kusini kuibuka na pointi 3-0, ambapo walifunga goli 2-0. Hivyo mchezo unaofuata Afrika Kusini atakwenda kucheza na Tanzania, yeye akiwa tayari ana pointi zake 3, huku Mali naye akiwa na pointi zake 3, lakini Ghana na Tanzania wao wakijitafuta kuhakikisha kwamba pointi 3 zinapatikana. Haya ndiyo ambayo tumejaliwa kuletea leo hii asubuhi, na mara baada ya hapa timu itakwenda kupumzika moja Moja tayari kwa kujiandaa tena hapo kesho. Nikiripoti kutoka hapa Berkane, Beautiful Kanyigo, Rosemary Timzo Kabwira, Azam Sports.
Shukrani sana Cheto Timzo Rosemary Karugila. Cheto yuko mjini kwangu pale Kabekana, unajua nyumbani.
Toka Kanyigo, Beautiful Kanyigo mpaka Berkane.
Kasahau kuita Beautiful wa Kanyigo.
Kaita hapo.
Kaipiga? Sio
Beautiful.
Kaipiga.
Beautiful wa Berkane.
Beautiful Kanyigo kutoka Berkane.
Bwana Kanyigo iondoke. Naam, leo pamoja na Rashidi tumesikia kile ambacho timu za taarifa katika moja ya vitu ambavyo mashabiki wengi wanafuatia soka la wanawake walikuwa hawajaelewa ni kumuona Opa yuko jukwaani, kumuona Clara Luvanga yuko jukwaani, lakini taarifa imeweza kuweka wazi nini ambacho kimekuwepo.
Bench.
Matatizo alikuwa nayo Opa na Clara tumeweza kumuona. Najua Aisha Mashaka ndo kabisa alipata majeraha yake na kwenda huko.
Muda mrefu sana.
Sasa tuanzie katika hilo hapo. Tumeangalia mchezo wa kwanza jinsi ulivyokuwa, lakini ripoti hii imetupa kuelekea mchezo ambao Tanzania inacheza na South Africa na South Africa. Sasa mchezo wa kwanza jinsi ulivyokuwa, kukosekana kwa wachezaji hawa ambao wako katika nafasi ya ushambuliaji kuliathiri kiasi gani timu?
Ukweli ambao mimi naweza nikausema, mchezo ulikuwa mwepesi sana uliopita dhidi ya Mali, na ndio mchezo ambao binafsi nikasema hawa wangekuwepo basi sasa hivi tungekuwa tunazungumza habari nyingine. Sio kwamba mwepesi kwamba Mali walikuwa washambulii, hapana. Sio kwamba mwepesi kwamba tulikuwa tunatawala dakika 90, hapana. Wepesi ambao nilikuwa nauona ni kwenye vitu viwili au vitatu. Kitu cha kwanza ni umiliki mkubwa sana wa mchezo. Tulikuwa na umiliki mkubwa sana wa mchezo kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Kitu cha pili, kutengeneza nafasi. Tulifika mara nyingi sana langoni, lakini tulikuwa tujui wapi pa kupeleka mpira. Yaani hiyo ni dalili mojawapo kuonyesha kwamba mchezo wa Mali na Twiga Stars ulikuwa mwepesi sana kwa upande wa kwetu sisi. Kitu cha tatu, unaona kabisa timu imeweza kutawala mchezo na kufanya jambo lolote ambalo wao wanaweza kulifanya. Kwa hiyo kwa upande wa Bakari Shime mimi naweza nikamuita ni kocha ambaye amekuwa na bahati mbaya katika mchezo wa kwanza. Bahati mbaya. Kwa sababu watu wote ambao walikuwa wanawategemea kwa maana ya Clara Luvanga, Aisha Masaka, Opa Clement ambao walimsaidia katika hatua za qualification hawakuwepo katika mchezo wa kwanza. Kwa upande wa mwalimu naweza ikawa ni pigo kwa upande wake, kwa sababu mwanzo mzuri huwa unaleta picha nzuri katika michezo inayofuata. Ukianza vibaya inaongeza shinikizo, inaongeza pressure kwa mahitaji ya mchezo unaofuata. Tayari Afrika Kusini mchezo wao kwanza waliofunga Ghana. Wana ile hali ya kujiamini, wanasema sisi tunachotafuta sasa hivi ni alama nyingine tatu kutoka kwa Twiga Stars. Lakini hawa Twiga Stars tunaanza mchezo mwingine mpya kutafuta alama nyingine tatu kwa upande wa Afrika Kusini. Ni ugumu ambao upo kwa upande wa Bakari Shime. Ni ugumu ambao upo kwa upande wa wachezaji. Kumfunga bingwa mtetezi ni jambo ambalo inabidi kwanza uwe na hali ya kujiamini kutoka katika mchezo uliopita na ubora wa wachezaji. Hali ya kujiamini ishatoka katika mchezo uliopita, tumefungwa. Wachezaji tuna dosari, kuna wachezaji ambao tunawategemea hawapo. Kwa hiyo kwa upande wa Bakari Shime inaweza kuwa kwa upande wake itakuwa ni ngumu, ni upande wa wachezaji sasa waamue kujitutumua wao ili kuonesha bana mwalimu, sisi tunakupa cha ziada tofauti na kile ambacho tunakiamini. Jambo la pili ambalo naliona kwa upande wa Bakari Shime ni kuambia wachezaji, yo, hii ni platform, hata kama tutashindwa kwenda hatua inayofuata, tutashindwa kufuzu World Cup, hii ni platform kwenu nyie, inaweza kuhamasisha na kuinua ile confidence kwa upande wa wachezaji kwamba tunapambana si kwa ajili ya kwenda tu hatua inayofuata, tunapambana kujitangaza sisi, kupata timu nyingine kubwa ambazo zinatamani kuwa na ubora wa wachezaji kama sisi. Kwa hiyo ni platform kwa upande wa wachezaji kutumia michezo miwili ambayo imebaki dhidi ya Afrika Kusini na dhidi ya Ghana. Wakionyesha ubora, kuna mawakala hapo, kuna makocha, kuna watu ambao wanatafutaga wachezaji. Kwa upande wa wanawake inaweza ikawa ni opportunity kwa upande wao kutoka timu ambazo walikuwa wanacheza JKT, labda Simba Queens, labda Baobao, wakatoka hizo timu wakaenda timu ambazo zitawalipa vizuri na wataongeza exposure na experience, kama ambavyo tunawazungumza watatu tu, Clement ambaye ashakwenda Ubelgiji, si Uturuki, huyu Clara Luvanga yuko Saudi Arabia, Nasri, Aisha Masaka yuko Brighton, England. Tunao hao wachache.
Mexico tunao wachezaji zaidi ya watatu pia.
Tunao wachache. Ni kitu ambacho ni kibaya kwa sababu Wenzetu hawa ambao tunashindana nao, asilimia kubwa na wachezaji wengi ambao wanatoka katika mataifa ambayo yameendelea kuliko upande wa kwetu sisi. Tukiwa na wachezaji wengi ni fahari, itatuongezea nguvu, itatuongezea ubora na ushindani wetu utakuwa ni wa hali ya juu.
Safi sana. Umenipa pointi ya msingi ambayo Rashid tunaweza tukaichota hapa. Amezungumzia mikwamo iliyotokana na wachezaji nyota ambao katika striking force kuweza kuumia. Lakini kwangu mimi nimeangalia ni game nyingine ambayo naenda kuangalia. Unajua nimekuwa nikifuatia sana soka la wanawake kwa muda mrefu. Kikosi cha Twiga ni kama vile una creme.
Yeah.
Yaani unajua mfumo utakaochezwa utakuwa ni huu. Eh? Yaani hiyo ipo kuanzia timu yetu ya under 17 mpaka timu yetu ya wakubwa.
Mpaka senior team.
Yaani kama ukiwa ni mtu wa kufanya analysis utagundua kwamba mfumo ni huo huo mmoja na style ambayo hata wachezaji watakaocheza katika position fulani ni style hiyo mojawapo.
Yeah.
Sasa kwangu mimi nini changamoto aliyokuwa nayo Shime, kwa sababu ukiangalia bench la Afrika Kusini wana kila kitu.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba wale walioko nje wanaofanya analysis za mchezaji mmoja mmoja, maeneo yaliyopo kuelekea katika mchezo huu. Wewe ni jibu tu.
Mpira, unajua mpira
Kama nakupiga ngumi ya mbavu vile, alafu hujui wapi pa kupumulia sasa. Eh?
hapana, unajua of course ya mpira ni, unajua mpira saikolojia ni sehemu ya mpira wa miguu ambayo ukiweza kuimanage vizuri inakupa matokeo chanya.
Body punch hiyo. Yeah. Ndio.
Unachokizungumza maana yake una click kichwa changu kuanza kuangalia mfumo wa timu zetu za wanawake, sio? Of course umezungumzia Afrika Kusini. Wana utaratibu mzuri. Hata sisi tumekuwa na utaratibu hapa tulipofika, hatujafika kwa bahati mbaya.
Tumesogea kiukweli kabisa.
Tunapozungumza kipindi cha kina Chabruma, kipindi cha kina Masikili, na hapa tulipo, to be honest tumepiga hatua kubwa.
Masikili.
Sema kuna kitu kimoja, unajua binadamu ili apate wanasema ni apate ufahamu mkubwa, ni lazima upite kwenye stages tofauti tofauti na watu tofauti tofauti.
Changamoto.
Yes, manake experience ambayo umekuwa nayo wewe ni tofauti na experience ambayo anayo Msumi, unaelewa?
Atakuwa nao mimi.
Manake ushakosea sana, ushapatia sana, unaelewa?
Yeah.
Na wanasema experience is a good teacher.
Nyani mzee sio?
Yani mzee atereki, unaelewa?
Hatetereki yale.
So kwenye makuzi yetu sisi ya timu ya taifa, kwa sababu unapozungumzia miaka 15, miaka 17, miaka 20, senior team, mwalimu ni mmoja, unaelewa, ni Bakari Shime.
Okay.
Kwa hiyo hicho unachokiona manake unachokizungumza manake hapo humzungumzi Shime, unazungumza mfumo sasa, unaelewa?
Okay. Ndio.
Sasa means unataka kuniambia of course una hoja ya msingi kwamba tunapaswa kubadilika, kwamba kama Shime atakuwa senior team basi under 20 awe Edna Lema, kwa sababu namtaja yeye kwa sababu alishakuwa huko.
Nimekuelewa vizuri. Au Chabruma.
Under 17 atakuwa fulani, huku chini kabisa atakuwa fulani. Nini maana yake? Maana yake hawa wachezaji wakati wanakuwa kutokea chini, wanakuwa wana kwenye ukuaji wao wanakutana na mawazo na taratibu mpya za uchezaji. Kwa hiyo kuna experience na ujuzi ambao wanakuwa wanaupata kutokea huku mpaka kufika kwenye senior team. Sasa kwenye hizi mechi unakuja kufika kwenye mashindano makubwa kama haya ya WAFCON, maana yake ni nini? Maana yake wachezaji wameshakuwa kisaikolojia kwa kiwango kikubwa. Unaelewa? Kuliko kuwa na mwalimu ambaye yeye kutoka chini mpaka unapokuja juu, yani unashajua akikasirika huyu anakasirika hivi, akikwazika anakwazika, akifurahi anafurahi hivi, kwa sababu umetoka naye chini, kwa hiyo unakuja mpaka hapa. So kuna namna ambavyo kuna kipindi mkifeli
Ushafundishwa na kocha namna hiyo?
wa muda mrefu, of course yo.
Hapo akaja akakumind. Yaani umetoka huko afu akaja ukakutana naye sehemu nyingine. Na huko ushamkwaza.
Unajua sasa unaelewa, sasa kwenye huo utaratibu nafikiri shirikisho pia lina nafasi ya kutazama hili kwa ujumla wake, lakini nilichotaka kuzungumza kwenye ule mchezo uliopita,
Ndio. Ndio.
kwenye sehemu ya saikolojia, ni kweli tumemkosa Clara, tumemkosa Aisha, tumemkosa Opa, unaelewa?
Opa.
Ni wachezaji ambao wameshathibitisha kufanya makubwa kwenye mchakato wa kuelekea AFCON. Hapa kitu pekee ambacho kingeweza sisi kutufanya kuweza kushinda mechi au kushinda mechi zinazokuja ni saikolojia. Je, Mwalimu anazichukuliaje hizi mechi kuelekea mechi husika? Unaelewa? Unaweza usiwe na watu ambao unawategemea, lakini mwalimu kama unaamini hii ni mechi ambayo mimi ninapata matokeo, unaelewa? Yoyote ambaye utampa nafasi, manake wewe utawajibika kwenye kumjenga kisaikolojia kwamba ninakuamini na hii mechi sisi hawa tunawafunga.
Yaani kama Singano anacheza Mexico kule ile Singano.
Ehe, unaelewa? Lakini kama mwalimu tayari ulishaingia mashaka kwenye kupata matokeo, ukiamini opponent wako ni mkubwa kuliko mawazo yako wewe mwalimu, manake obviously wachezaji utakaowapa nafasi tofauti na wale unaowategemea utawatengeneza kwenye defensive mind zaidi, kwa kuamini tutakapopoteza mpira tunatakiwa tuwe na namba kubwa ya watu, unaelewa?
Nyuma.
Kumbe kulikuwa kuna advantage kwamba utakapopoteza mpira sisi mtego wetu ni huu, watakuja kwenye mtego huu, wewe endelea kustick somewhere, sisi tutafanya hivi, tutafanya hivi. Of course tulitengeneza nafasi nyingi kwenye mechi dhidi ya Mali, lakini mimi nilichokigundua kwa haraka ilikuwa sio uzoefu wa walokuwepo, unaelewa?
Nyingi sana.
Ilikuwa wanateseka na maono ya mwalimu ambaye aliwapa nafasi, kwa maana walikuwa zaidi kwenye kuangalia tusipoteze mpira kwa nyakati nyingi, tusiharibu kwa nyakati nyingi.
Tusiharibu.
Sasa kwa mtu kama Opa, kwa mtu kama Clara, kwa mtu kama Aisha, tunawazungumza hao kwa sababu ndio wachezaji wetu nyota kwa upande huu wa wasichana. Wana experience, wamefundishwa na walimu, wamecheza mataifa tofauti, unaelewa? Kwa kuna namna ambavyo anaamini kwamba mimi nikichoka, kuna namna ambavyo nitafanya technical delaying ambayo mtu mwingine hawezi kufanya.
Hawezi.
Kwa hiyo Rashidi hapa tunakidumbukiza kitu kimoja tu kabla tujaenda katika story inayofuata.
Unaelewa? Kwa hiyo kuna advantage. Yeah.
Na aligusa Deo hapa kwamba tumekuwa na utegemezi huu. Tukiangalia nchi za wenzetu wameweza kupita mbali na kuchukua wachezaji wenye asili ya kwao. Kwa mfano kipindi hiki ambacho technical director aliweza kuwapata kina Mnoga wakina nani na kuweza kutumikia timu yetu. Nakwambia juzi hapa wale diaspora.
Wale nani wale wanaitwa nani, wanaitwa diaspora.
Yes.
Lakini hapa juzi tulipata surprise ambayo ina maana kwamba tutakuja program ijayo ya Acha Wiki inayofuata ya Wednesday night, mchezaji Vivian Leah.
Yeah. Yeah.
Vivian Leah ni mchezaji wa timu ya taifa ya Uingereza kwa sasa.
Sikujua, ndio niambie.
Asili yake ni Tanzania kabisa, alikuja hapa na yeye kuna mwingine Malaika ambaye sasa hivi anacheza yuko Euro, ni Mtanzania.
Yeah.
Nadhani anacheza Arsenal.
Anacheza Arsenal. Arsenal ni mabingwa ujue wa Ulaya.
Ndio nakwambia, na anacheza na ni mpigaji mipira aliyokufa specialist.
Dead ball.
Anaitwa Vivian Leah.
Unajua timu za wanawake bora barani Ulaya. Ya kwanza Olympique Lyon.
Kabisa.
Ya pili Arsenal.
Arsenal.
Ya tatu Madrid. Ya nne nani wale kutoka Sweden wale?
Wale nani sawa nimefahamu. Ni timu moja ya Sweden ambayo wako juu.
Copenhagen sio nini wale?
Wamekuwa wakifanya vizuri sana.
Very strong teams.
Yeah. Na wanatoa wachezaji wengi sana.
Na hizi timu zingine kama Manchester United, Liverpool,
Man City, yeah.
Chelsea.
Chelsea, wamekuwa kwenye competition, lakini hawa wanaokutajia ni daraja tofauti sana na hawa.
Kwa hiyo bora mashabiki wa Arsenal wanaume wangeshabikia timu ya wanawake.
Bora ili upate furaha kaka. Bora. Kwa sababu unajua timu ya wanawake Arsenal kumpa mtu 10 8 kwenye UEFA kule ni kawaida sana.
Kawaida. Mimi nawapa homework, mtafuteni Vivian Leah.
Kuna
Muangalie ambacho anakifanya katika timu yake.
Sasa kama anacheza Arsenal anakosekanaje AFCON?
Mipango.
Au ndio tujakubali diaspora?
Utaratibu mwingine utakuja. Nitakupa homework ili kesho tuje tulizungumzia hapa.
Unajua kwa sababu maana yake ni nini? Yaani maana yake unaniambia hivi. Yaani tafsiri yake ni kwamba unaniambia wakati sisi tunaandaa timu yetu ya taifa.
Yeah.
Hiyo ndio tuna shida la mfumo sasa, kwa sababu mwalimu anaamini wale ambao wametoka nao huko.
Unajua
Kwa hiyo hataki kwenda kwa nje ya box.
lakini unaweza ukalizungumza na mimi naamini sana katika wale wanaohusika, kwa maana kwamba technical director Oscar Milambo amefanya kazi kubwa sana katika kutafuta wachezaji, kutafuta kuna
no.
Ilikuwa sio kwa upande wa wanawake sasa.
no, yupo mpaka upande wake.
Kwa sababu
Tatizo lingine ambalo linajitokeza ni kwamba unamwashua vipi yule mzazi diaspora ile sehemu ya mtoto wake kuendelea kupata benefit za kule alipo.
Kwamba
Umeshanielewa? Kuna nyakati aje huku.
Alafu aje huku.
Unajua kuna watu wanatumia hela sana hao watoto, kuanzia huyu mtoto Vivian, yeye anasema amechelewa, ameanza kwenda academy akiwa na miaka 10.
Hapa
Lakini wenzake ameanza na miaka 6.
Okay.
Umeshaelewa? Story itakuwa ndefu. Twende Mbeya kwanza. Afya ya beki wa Tanzania Prisons Jumanne Murtadha El Fadhili aliumia katika mchezo wa playoff dhidi ya Fountain Gate Kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya inazidi kuimarika. Kwa mujibu wa afisa mtendaji mkuu wa Tanzania Prisons John Matei, kwa sasa Fadhili anaendelea kuimarika akiwa nyumbani, huku akiwataka mashabiki kuondoa hofu, kwani watasajili kikosi kizuri kulingana na mahitaji ya mwalimu. Lakini wakati huo huo, hatma ya kocha wa Tanzania Prisons kwa maana ya kwamba Amani Josiah baada ya mkataba wake wa miezi 6 kumalizika mwishoni mwa msimu uliopita itazungumzika. Mtendaji mkuu wa Prisons John Matei amesema majibu ya kuendelea au kutokuendelea kuwa na kocha huyo yatapatikana leo hii. Sawa Baada ya kikao cha bodi kufanyika na kufanya tathmini ya mwenendo wa klabu.
Okay.
Sasa tupate yale ambayo Matei amezungumza, alafu tuje kuweka mjadala hapa mambo yanamhusu Heavyweight haya.
Baada ya kufanyia operation anaendelea vizuri na amesharuhusiwa, ametoka hospitali. Hivi tunavyoongea yupo nyumbani kwake, lakini yupo chini ya uangalizi wa madaktari kuhakikisha kwamba anakuwa recovery haraka ili aweze kurejea katika msimu ujao. Mashabiki mimi naomba waendelee kutuunga mkono kwa kipindi hiki cha usajili. Tunaomba wakiwa na maoni, ushauri, sisi ofisi zipo wazi, wanaweza kutuona, wanaweza kutupigia simu, sisi tunapokea, kwa sababu tunataka kuitengeneza Tanzania Prisons ambayo itakuwa ni tishio na imara kwa msimu ujao, kwamba msimu ujao usiwe kama msimu hii iliyopita. Basi kwa msimu ujao target yetu kubwa ni kugombania nafasi 4 za juu. Kwa hivyo kwa mashabiki tunawakaribisha, atakuwa na maoni, atakuwa na ushauri, atakuwa na mawazo, basi ofisi zetu sisi tuko wazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Pia namba zetu za simu wanazo, tupo kwenye magrupu mbalimbali ya mashabiki, kwa hivyo ushauri wao tutaupokea. Baada ya ligi kumalizika, mwalimu alipewa, tulikuwa na mkataba naye wa miezi 6, kwa mkataba wake umemalizika. Kwa hivyo viongozi wa Tanzania Prisons tutakuwa na kikao nafikiri tarehe 10 kwa ajili ya kufanya tathmini ya ligi kuu iliyomalizika. Kwa baada ya hapo basi majibu yatatoka kwamba kama mwalimu tamuongeza mkataba au tutaendelea kutafuta kocha mwingine. Kuhusu wachezaji, baada ya mechi kuisha, wachezaji walipo mapumziko, nafikiri tutatangaziana kwamba lini watarudi, lakini kumbuka katika wachezaji hao kuna wapo ambao wamemaliza mikataba, kuna wachezaji wengine ambao walikuwa ni wa mkopo. Kwa hivyo tutafanya nao mazungumzo kwa wale ambao wachezaji ambao tutakuwa tunawahitaji, basi tutafanya mazungumzo ili msimu ujao tuendelee kuwa nao. Ya, mwalimu yupo tayari kusalia kwenye timu yetu na ameipenda, amepewa ushirikiano mkubwa, kwa hiyo yupo tayari. Kwa hiyo linabaki swala letu sisi kama management pamoja na uongozi wa juu wa makao makuu basi kufanya tathmini na kuona kama ataweza kutufikisha nchi ya ahadi au tuangalie mwalimu mwingine.
Mara nyingi mimi ninapopataga story kama hizi huwa nasema kama nyani ambaye nyani mzee. Yaani kama anakuwa na kitabia hivi cha kuona mbona kama kuna kitu akija kinakosa confidence.
Maelezo yamekuwa mengi.
Mengi
Yaani kuna ule uhakika ule. Yaani unasema kwamba kocha yupo, ana plan
Atafanya A,
Najiandaa na
zake, ametupa A, B, C, tusajili hivi hivyo.
atafuta B.
Yaani ndio huwa mara nyingi huwa nategemea katika sehemu kama hii kuzungumza. Sijui nyinyi ndio mnaoenda katika maeneo haya, mnakaa nao na mnazungumza. Mimi mwanangu kikapu ukiniuliza nitakwambia kwamba timu imekosea, imepigwa adhabu hapo hapo, haijasubiri masaa 72.
Barua kibao
Barua imepigwa hapo hapo, hamna kusubiri yani. Sasa kila kitu yani kwamba inapigwa, kama kuna makosa tutayajadili baadaye, lakini kwa kitendo hiki sasa hivi kwanza
na majina juu. Wale anye kiboko kabisa.
Kwani hata huko isishaitokea.
tumalize.
Kocha anafanyiwa interview, kocha anafanyiwa interview huku kwenye Instagram kashaaga.
Anye kiboko kabisa. We ile basket aje kutokea. Asa ile si mizengwe. Ile mizengwe, ile mizengwe. Haya hizi ile mizengwe
Kuna zego sasa.
Sali.
sasa ili taratibu.
Lakini sio imezungumzwa hapa wakati tunamaliza ligi.
Yeah.
Nafahamu moja ya changamoto ambazo zijitokeza leo ni Jumanne Mukadha Fadhil pamoja na wenzake kupigwa zengo anavyosema Rashidi, hawakuwepo, lakini wakarudi wakaweza kuisaidia timu na hata timu kubakia hapo.
Naam.
Uwezo ukaukataa mchango ambao ameutoa wakina Jumanne. Maumivu ambayo ameyapata na kile ambacho tumeambiwa inaonyesha bado Jumanne Mukadha Fadhil ataendelea kuwepo kwenye kikosi hicho msimu ujao. Lakini mimi changu kikubwa sio hicho, Rashidi na Deo.
Ni kocha.
Changu kikubwa ni hii kauli hapa ya Matei hapa ya mwisho ya mjadala wa kocha.
Chako ni nini?
Kocha Amani Jose ni kocha mzuri sana.
Ndio.
Nimekuwa shuhuda si kwa upande wa Tanzania Prison, nimekuwa shuhuda akiwa Biashara ambayo ilipanda ikashuka, nimekuwa shuhuda Biashara akiwa Championship, nimekuwa shuhuda akiwa Geita Gold ndo akaja Tanzania Prison.
Ndio.
Moja ya sifa ya kwanza ambayo Manjose anakuwa nayo ni maboresho ya viwango vya wachezaji. Sehemu nyingi ambazo amepita ameacha alama kwa wachezaji ambao ameweza kuwafundisha, na tunaona improvement kwa upande wa wachezaji na timu sasa inaanza kufanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, amekuwa ni mwalimu wa kisasa, sio mwalimu wa kizamani. Mwalimu wa kisasa akili yake ya kwanza ni kutawala
Yaani coach sio teacher. Coach. Maana kuna kocha
Kuna coach na teacher afu kuna
na teacher
na teacher.
manager.
na floor manager
Mimi napataga tabu sana. Nikisikia hata hapa mwenyewe ndio nitaka kumuuliza mwalimu au kocha.
coach. Unasikia timu ipo coach.
Hiyo ni coach.
Nikisikia mwalimu mimi huwaga naogopa sana.
Kuna mwalimu afu kuna coach afu kuna manager.
Kuna coach. Maanake kuna ile mwalimu, mwanangu kila kitu kiko tayari nini, nendeni mkanipele kazi. Si mnakumbuka ile tizi ile?
Hamasa, unajua tufanye kama vile huyu.
Kama vile.
Ila Nyembera ni mnafiki sana.
Ewa, unaweza kuwa mjadala. Rashidi, ngoja.
Nakujua.
Sasa mimi nakueleza. Sina mimi mwenyewe si kocha. Wewe umefanya intermediate, si ndio?
2000 na ngapi? Ilikuwa 2019 Uganda ile.
So, umefanya intermediate. Nipe gwala mwanangu.
Wewe ni biausho.
Sobi ayusho. Ngoja niambie Rashidi, hamna tofauti ya coach na mwalimu na manager?
Kweli? Ipo. Ipo.
Sipo.
Ipo, ipo, ipo.
Sikukatizi Deo.
Ipo.
Kwani Kiswahili cha coach ni kocha.
Coach.
Kiswahili cha teacher ni mwalimu.
Mwalimu.
Kasheshe.
Unajua wenyewe mna dhambi sana leo ni asubuhi unajua.
Najua naweza nikabishiwa, lakini mimi huwa sijui, labda kwa ndio maana nasema mara nyingi naweza nikatoa mfano mchezo na ucheza.
Ndio maana
Hatujaongea hivyo. Sasa wewe ni kocha mwalimu?
Kwani yule anayesema student yule ni nani? Si mwalimu?
mwalimu
Sasa kocha anawezaje akawa hivyo?
Hawezi huyo.
Hatujaelekezana hivyo jamani.
Kocha sana kuja na anakwambia leo hii hujafanya ABCD,
Kweli?
Session zangu ni hizi hizi na hizi.
fanya hiki na hiki, kesho unafanya hivyo. Huyo si coach huyo.
Huyu ni coach. Anakuwa anapangilia mazoezi, anapangilia leo tunafanya hiki, kesho tunafanya hiki, kesho tunafanya hiki.
Lakini teacher
Huyo nani?
huyo
Huyu ni kocha.
Mwalimu?
ndio Amani Josiah huyo. Si ndio?
Josiah. Lakini mwalimu yeye kwanza anawatanguliza wasaidizi kwenda kupanga zile koni na nini, alafu akija anamuita kapteni.
Yeah.
Wewe leo jiangalie.
Bwana, hebu subiri kwanza. Ngoja nitoke hapo, tutarudi kwenye hilo la kweli. Rashid Rola alifurahia sana kabla muda hujakatika. Fountain Gate bwana. Mambo safi kabisa.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri kabisa na wanavuna.
Wanasema unavuna ulichokipanda. Ulichokipanda.
Ila
Sasa ila sasa Rashidi jana nimekuja kugundua Fountain Gate bwana. Wana mashabiki wengi wakubwa bwana. Jana nimemuona waziri mkuu mstaafu akiwamo katika eneo lile pale, Mheshimiwa Fredrick Sumaye.
Sumaye. Mimi nimeshangaa.
Kwa maana kwamba Fountain Gate imefanikiwa kusalia ligi kuu, maana kwa msimu unaofuata kwa kufunga Stand United ya Shinyanga mabao 2-0 katika mchezo wa mwisho, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ushindi huo unafanya wapite. So nini wanachokivuna?
Ya, kwanza kabla ya kujivuna nilikuwa nataka tuangalie build up ya hili goli.
Hili goli. Haiwezekani video ikaja bure tu.
Producer usio na roho mbaya basi.
Kwa hiyo tu rewind tuanze upya. Haya.
Taratibu basi producer. Umeona bana? Hapa, umeona kuanzia hapa. Kwa umeona hapa. Fountain Gate wamepitisha mpira kwenye maeneo yote ya kiwanja mpaka wanaenda kufunga hilo goli. Wamepitisha mpira kwenye maeneo yote ya kiwanja mpaka wanaenda kufunga hilo goli.
Katikati, pembeni kulia.
Yani kushoto, kulia, katikati, eneo la defense, eneo la midfield, eneo la kushambulia mpaka wanaenda kuscore ile goli. Kwa hiyo unaweza ukaona daraja ambalo walikuwa nalo Fountain Gate na daraja walikuwa nalo, na ni goli ambalo
na sio tu daraja,
Hebu
na sio
goalkeeper, yes.
naomba kwanza kabla hujaendelea producer arudishe unahesabie pasi hizo. Yaani si shangwe?
Yani hapo hii imeanzia hapa aliponyang'anya Shiga
Nihesabie. Nihesabie.
1 2
1 2, inatoka inaenda mali pembeni 3, ikatoka irudi katikati 4, ikatoka kamishwa upande 5, umeona, ikatoka kaenda pembeni tena 6, ikachukuliwa mali, akachukuliwa mtu, ikaitwa
5 kitu kati
7, karudishwa tena 8, karudi katikati, kamba.
Kwa hiyo ya tisa unahesabu mlinzi wa stand kaseti yeye goli.
Kamba. Na sio kaseti, kalazimishwa kuseti.
kaiweka nje.
Maana kuna mipira mingine unalazimishwa kuseti kwa sababu umechekechwa afu ukajaa kwenye mfumo. Uelewa, alafu ukaekewa.
Manake utakavyowekewa, manake mpira unavyopigwa. Unajua mipira ya juu, Nyembera, kwa mtu anacheza football atanielewa. Kuna mipira ambayo inapigwa, unaona huu mpira unapima kimo changu. Alafu kuna mpira ambao unapigwa unalazimishwa wewe ndio useti. Kwa sababu mpira ambao unalazimishwa useti ni mpira ambao unakuja katikati ya utosi.
Ndio.
Yaani wewe kurudi nyuma huwezi.
Shida yako uguse tu.
Yaani unatakiwa kuugusa tu. Yaani ndio setup iliyotengenezwa. Yaani wewe mpira unatakiwa uuguse. Ukiugusa means utatua hapa hapa ulipo, mtu ana score au usete kwenye eneo ambalo wao umeona kama mpira. Maana center back angalia walivyoruka, imemlazimu kuweka mpira mahala ambapo alikuwepo Elimu Kono.
Imemlazimu kuupiga.
Maanake ilikuwa hakuna namna ambavyo anangeweza kuseti ule mpira kwenye mazingira tofauti na hayo. So wameshinda, wameshangilia.
Ili bao la kwanza kabla hujaendelea
Yes.
Yeah.
ndo tulikuwa tunazungumza mada ya kocha na mwalimu.
Na mwalimu.
Timu ambayo ipo coached unaiona hivyo ikiwa pattern, yaani unaona pattern, unaona chemistry, unaona good pass, unaona dribbling, channel, timu inakuwa ipo coached kwa maana ya uwanja wa mazoezi umeweza kufanya kazi ipasavyo.
Yaani kasachiwa kikubwa hapa stand unajua.
Vitu haviwezi kutokea tu yani vyenyewe katika uwanja wa mechi, vinatengenezwa na vinatengenezwa ili viende kuapply ndani ya uwanja wa mpira wa miguu.
Umeona?
Namsifia sana mfungaji. Namsifia sana mfungaji.
Na yaani ukitaka kujua kwamba mpira kwenye ile seti, mwangalie goalkeeper.
Amepasia.
Ni mpira ambao ulisema alikuwa na uwezo wa kutafsiri, lakini kwa namna ambavyo imesetiwa, yani kipa akaonekana kuwa sehemu, yani akaonekana kuwa kutokuwa sehemu ya ule mchezo.
Mpira umetembea sana.
Akajikuta mpira unapigwa eneo ambalo yeye alikuwa anaamini mpira unaenda nje.
Yaani tayari kuna ukuta.
Wa watu watano.
Kuna ukuta. Elimkono maamuzi ambayo aliyafanya ni kupitisha mpira pembezoni mwa ukuta. Tayari golikipa ameufesi ukuta. Ni ngumu kwenda kuona mpira ambao unapigwa aidha kushoto au kulia.
Safi, iko ni cha Stand United. Rashidi, najua ningekupa kama dakika 40 za kuweza kuzungumzia wapi wamefeli Stand United, lakini tunakimbizana.
Na. Yeah. Inshallah.
Wewe ni kocha au teacher?
Mimi ni coach by profession.
Eh?
Coach.
Coach, sio teacher.
So teacher.
Wewe, Deo?
Teacher Alikamwe, teacher Gift Macha.
Wewe?
Kocha kocha
Eh? Si nitawasikiza tu, mtazungumza tu.
Wale maticha.
Mtazungumza mwalimu wa timu fulani. Sasa mtasikiliza yozungumza. Na mmezungumzia kazi ya kwenda. Hebu tuangalie goli la pili ambalo lilisababishwa na penalty katika mchezo huo wa Fountain Gate na Stand
Yeah. Yeah.
hilo hapo
United. Ili goli.
Kwanza utasifia jitihada za huyu bwana mdogo. Namna ambavyo alijaribu kulazimisha mazingira.
kuingia ndani.
Unajua kwenye
Bwana refari alikuwa nani refari?
marking, referee alikuwa nani pale Kayoko.
Kayoko.
Alafu ule first official alikuwa Arajiga. Hii mechi alikuwa ameipania hii.
Hii haina
Haiwezekani ukapata seti kama hii kwenye mechi hii. Umeona mechi, umeelewa?
yeah.
Mechi silitabiriwa kuwa na utata.
Kwa hiyo unajua mimi shida yangu hapa iko wapi? Ngoja producer aturudishie wakati ile dogo aenda kuwa fake wale watu hapa, yes. Umeona hapa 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 kistopisha hapo kikwambia kitu hapo. Umeona? Wakati hawa stendi, nafikiri hili ndio daraja la udogo waliokuwa nao.
Udogo wao.
Umeelewa? Yule dogo hapo, umeona hapo? Huyu wakati mpira anao, yeye alikuwa kwenye eneo ambalo mafikirio ya kupeleka mpira yalikuwa kichwani mwake. Si ndio? Lakini kulikuwa kuna watu watatu nyuma yake ambao kimsingi kama kwenye ligi kuu hii inatokea, lakini jitihada, yes.
Naomba nikuulize hapo hapo, producer arudishe nyuma. Ngoja arudishe nyuma. Huu mpira nataka nikuulize ni asilimia ngapi ulikuwa ndani au nje?
Mpira unatakiwa ukitoka 100%. Kwa hata ukiwa umetoka kwa 70% bado refa anaweza
Hapo hiyo ni asilimia ngapi hiyo?
Sasa
Maana unajua mimi ndio yale matofauti yangu ya kocha na teacher. Nataka kuangalia asilimia ngapi uko nje hapo.
unapimaje asilimia kwa umbali huo wa picha?
Bado unasogea pale. Tuangalie.
Unapimaje asilimia?
Ngoja isogeze tuone asilimia.
Kwa mazingira ya
Rudisha nyuma hapo. Ule mpira nimeona sehemu mimi. Nimeona sehemu kwa nyuma hapo.
hapo.
haijafika 100.
Hapo mbele yake kidogo.
Haijafika 100.
Hajafika.
Bado haijafika 100.
Uhakika?
Patrick haijafika 100. Na hakika.
Haya, sawa. Mimi macho yangu mabovu. Heavyweight.
Haijafika 100.
Harakati pia na dakika. Unajua kwenye build up ya goli hili Ni ngumu sana kuangalia kwamba mpira ulikuwa umetoka au hujatoka, kwa sababu ilikuwa dakika ambazo mpira kama zinaenda kumalizika.
Afu mpira una kasi.
Alafu wale pia hawakucomplain. Unaelewa? Unajua kitu chochote, umeona kama lile goli ambalo lilifungwa Stand, goli la tatu Shinyanga kule. Walicomplain kwa kiwango ambacho paka kabidi waanze kutupa mawe. Lakini nafikiri wakipitia ile mechi watagundua hawakuwa sahihi. Umeelewa?
Ndio.
So kwenye build up ya goli hili, kwenye umbali ambao tunauona sisi na Maki, unajua pale anayetakiwa kuhukumu ile tukio kwamba mpira umetoka au hujatoka ni nani?
Ni line.
Ni line 2 ambaye yuko kule anakula upepo.
Anakula upepo.
Line 1 kwa sababu mwisho wake si huu, maanake mtu akusaidia pale ni ule fourth official ambaye alikuwa ni Arajiga. Sasa alikuwa kwenye eneo lipi ili aweze
Basi umenipa jibu. Umenipa jibu. Umenipa jibu. Yaani swali langu tokea jana ilikuwa ni hilo. Nakubaliana nawe kabisa. Kwanza udogo wa stand katika kulazimisha kwamba hili tukio lilikuwa ni nje.
Tukio. Ni tumeonewa, imekuwa hivi.
Najua leo ndio wataanza kuongea, unaona? Kweli ilikuwa pale.
Wamesema
Umeshanielewa eh?
Lakini walishakubali.
Lakini wewe waliact vipi?
Unajua
Kwa sababu lile la kwanza la pale umelizungumza, lakini wale mabeki wawili wameshindwa vipi kucommunicate kuweza unasema nini?
Kuona
Wewe unasema ni kusandwich au ku double team? Au ni double impact ile?
Double impact.
Wameshindwa vipi kui double impact ile? Kwa hiyo kweli kuna ukubwa na uzoefu. Nadhani kwa Fountain Gate uzoefu wa ligi nao uliwabeba katika ile.
Yeah.
makosa ya Stand United mchezo uliopita na mchezo huu hayakuwa na utofauti sana. Yaani makosa ambayo ilikuwa inajirudia. Kwanza ni mmoja mmoja anafanya makosa, kwa maana sio tu kwa kumwangalia golikipa peke yake, kwa kuangalia safu ya ulinzi au safu ya kiungo, safu ya ushambuliaji. Kila eneo walikuwa wanafanya makosa. Nafasi zikitengenezwa haziconvert.
Jana.
Eneo la kiungo alizalishi sana nafasi, eneo la ulinzi halina ushirikiano na eneo la kiungo. Kwa hiyo timu nzima ilikuwa inafanya makosa. Jambo la pili, unaona ubora wa wachezaji wao na ubora wa wachezaji wa Fountain Gate. Ni kweli Fountain Gate huko kwenye upande wa ligi kuu ilikuwa ni timu dhaifu mno. Ilikuwa ni timu ambayo kila mchezo wanawasa na kuruhusu wavu wao kuguswa. Lakini hawa Stendi wana hao wachezaji wa kuweza kuwalazimisha Fountain Gate kufanya makosa, na kila dakika au kila mchezo ambao wamecheza wangeweza kuwafunga magoli. Ni swali ambalo wameshindwa kulijibu katika michezo miwili. Wamefunga bao moja na wao wamefunga mabao matano. Kwa hiyo ni wastani ambao kwa upande wa Fountain Gate tulikuwa tunaona ile Fountain Gate ya kwanza kabisa wakati ligi inaanza kufunga magoli mengi na kutofunga magoli mengi. Lakini katikati mwa msimu mwishoni ni timu ambayo inafunga magoli mengi na inafunga magoli machache kutokana pia na mabadiliko ya wachezaji, kina Selemani Mwalimu kuondoka, kina Kiimbo kupata na changamoto ambazo watu wengine tuzifahamu, kina Elijah Williams ile performance yake kushuka.
Changamoto za Kimbo unazijuaje? Sawa. Nikurudie Rashidi hapa. Unajua mimi mara nyingi nikikaga nyumbani nasikiliza. Na nukuu utanirekebisha.
Sawa.
Mechi iliyopita vurugu alizozifanya chama la wana, ulisema wanastahili kufungiwa.
Yeah. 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 Sahihi.
Wanastahili kufungiwa na walitoa
Kufungiwa. Yeah.
Umemnukuu.
malalamiko mengi. Mechi hii imewaonyesha nini tena? Na nini kauli yako? Yaani kule alilalamika marefali na nini? Je, na hapa napo kimetokea kama kile? Sasa hivi wako kwenye TV.
Hii mechi kwao nafikiri ilikuwa ni mechi ambayo tayari ilishatoka kwenye akili zao kwamba kama tumeruhusu magoli matatu nyumbani na hii ni daraja la Premier League, so sisi ni kama tunaenda kuwakilisha tu, so hawakuwa kabisa na utimamu wa kuwekeza nguvu kwenye hii mechi. Lakini light kama wangekuwa na utimamu wa kuwekeza nguvu kwenye hii mechi, ndio maana nakwambia mchezo wa mpira wa miguu kwa asilimia kubwa unabebwa na sehemu ya kiakili pia.
Sasa mimi swali langu dogo tu Rashid. Kwa hiyo umewasamea au?
Hapana, wale wanatakiwa kuadhibiwa. Yaani wale wanatakiwa kuadhibiwa seriously.
She, bado hujawasamea?
Hapana, wale wanatakiwa kuadhibiwa
Kwa nini?
Wanaadhibiwa kutokana na
vikali kabisa.
Sasa shaadhibiwa na Fountain Gate hapo.
mchezo uliopita.
Hapana, yani adhabu yangu mimi.
So mwaadhibu Fountain Gate.
No, yani mimi adhabu yangu, yani mimi kwa maono yangu, adhabu ambayo itakiwa kupewa liwe funzo kwa timu zingine, kwa sababu sisi hizi hatua tushapita miaka mingi. Yaani kwamba wajua ni kweli kuna muda sisi, hata sisi hapa wachambuzi huwa tunakaa tunakuwa hatukubaliani na maamuzi ya waamuzi.
Huo undavo. Yeah.
Unaelewa? The same hivyo hivyo watakiwa kuapply watu wengine kwamba mimi kukataa maamuzi yako yasilete athari ya mazingira ambayo yanaweza kuleta rapture. Unaelewa? Yapo maeneo sisi tuna platform ya kusemea hapa.
Mashabiki na nyinyi pia mna sehemu zenu za kusemea, kuna blog nyingi huko mtasema kwa maoni yenu, na bahati nzuri shirikisho linasikia. Kuna watu, kuna marefari wamefungiwa kwa sababu ya maono ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii, si ndio bana?
Ndio.
So kuliko kuchukua vitu unaanza kutupa kiwanjani, unanielewa eh?
Unaweza kumpiga mchezaji
Unaweza kumwathiri mchezaji. Kocha nafikiri alipigwa kijiwe.
Kwa hiyo unataka waandamane kwa amani?
Maandamano ya amani ni ya kikatiba, lakini yakionekana yana ishara ya ugomvi yanatakiwa kusitishwa haraka. So kwenye haya mazingira mimi nataka kusema kwa kweli kutoka moyoni kabisa, TFF hawapaswi kuwaacha mashabiki wa stand. Wanatakiwa kuwabani hata mechi 5.
Mbona unaongea huku sasa hivi ile tabasamu limeondoka, umekasirika? Nini imekukera?
Mimi nimekelekwa ile tukio. Sipendi.
Hivi unajua Rashidi, unajua ligi inaanza mwezi wa ngapi?
Unajua mimi sipendi.
Nitakaa mimi na wewe hapa pembeni hapa.
Mimi yale matukio huwa siyapendi, kusema kweli huwa siya entertain kabisa yani.
Kuna
Kwa sababu CAF, FIFA kila siku wanatoa semina namna ya mashabiki kubehave. Unaelewa? Na timu pia zinaelekezwa namna ya kuwaelekeza mashabiki wao namna ya kureact. Unaelewa? Huwezi kuresist kitu kwenye mazingira ya kuathiri amani ambayo inafanyaje? Inapatikana.
Rashidi, hujawahi kwenda uwanjani na unafanya kazi yako ya Azam kabisa. Akatokea stewards akakuvuga na anajua kabisa unafanya.
Ni kweli.
Mbona hujawahi kuwashtaki hao?
Hapana, mimi
Kwa nini hujawahi kusema wafungiwe?
ilishawahi kutokea, ilishawahi kutokea Yanga na Azam. Uelewa? Yanga na Azam. Yanga walikuwa wana host ule mchezo Yanga na Azam.
Okay. Chamazi au?
Chamazi.
wenyeji.
Okay.
Yanga walichokifanya wakaenda kununua makufuli mapya Chamazi.
Pale Chamazi. Okay.
Wakaloki, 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 wakaloki kila sehemu. Eneo pekee ambao liliacha ambao wakasema sisi hilo lituhusu ni sehemu ya hostel ya wachezaji. Umeelewa? Wakaloki. Kwa hiyo palikuwa hakuna mazingira ya mtu mwingine kuingia kama wao hawajakupa hiyo ruhusa. Watu walikubali, haina shida. Si unaelewa? Sasa sisi kwenye utekelezaji wetu wa majukumu pia, wakati tunaingia wale mabwana tunafahamiana nao. Umeelewa? Ikatokea wakatukwaza kwa kiwango ambacho kuna kipindi watu walishindwa kuwa na uvumilivu. Si unaelewa?
Heavyweight ikapanda.
Sasa mimi of course nikachukua nafasi yangu kwa sababu mimi si mkubwa. Umeelewa bana? Nikawafuata wale steward.
Wahusika.
Nikamwambia mnajua mnachokifanya, yaani mbali ya kwamba sisi tunakuja kufanya kazi ya msingi hapa. Unaelewa? Sisi wengine tuna hisia zetu. Tukiamua kushikana, nyinyi hapa mtaamua mtatamka kitu ambacho hakitawapendeza watu wengine kusikia. Si unaelewa? Nyinyi mnatufahamu na sisi utaratibu wetu wa kufanya kazi mnaujua na mnajua mipaka yetu. Sasa hakuna haja ya kufika mahala ambapo tunapaswa kufika. Tutumieni tu busara, mtafuteni mtu ambaye nyinyi mnamuona kwamba ndio aliwapa haya maagizo, tuzungumze naye kwa amani. Si unaelewa? Bahati nzuri mmoja kati ya wale kuwa na busara kiasi tofauti na wale wengine. Akasema lakini kweli bana the heavyweight anazungumza kitu. Kwa akaja mlumbi mmoja pale tukazungumza naye, umeona bana. Tukapita pale wakina King pale Vingereza vingi wale bwana akaambia huyu atuvuruga, anaongea sasa Kikristo, sisi tukielewe.
Kikristo.
Umeona bana? Tukapita, amani ikaendelea. Baada ya pale
Sasa kwa nini kutumia hilo kwa stendi? Kwa nini utumie hilo nani ushauri kwa stendi?
Sasa stendi
Si wanafundishwa? Kwanza sikufundishwa?
stendi ngoja kwambie. Stendi haya matukio sio kwamba wao ni wageni. Sio unaelewa? Sio kwamba ni wageni. Na walishaambiwa. Unajua stendi na wanajua, sio kwamba hawajui.
Kwa hiyo ya gizani yametokea kabla ya kwenda live.
Kwa hiyo sasa walichokifanya ndio maana natamani mimi kuona TFF wanawabani wale mashabiki wa stendi kwenye next season ya championship. Wacheze hata mechi 5 bila mashabiki ili waone athari ya kufanya fujo kwenye mechi.
Basi na mimi nataka hiki hiki upeleke taarifa TFF ya stewards wanaofanya vurugu kuzuia utendaji wa kazi.
Wale steward nao wamekuwa wako
Nataka upeleke. Yaani huku umelizungumza hadharani.
Ndio.
Na unatamani TFF walisikie. Basi na hili lipeleke.
Wale walitusikiliza wale, lakini wapo ambao tutakuja tuwaripoti.
Kwani hawakukwaza ma stewards?
Of course wanatukwaza.
Basi.
Wanatukwaza.
Heavyweight amekubali hilo ambalo linamkwaza kweli kweli. Lakini bado tupo na nyinyi na nikwambie tu surprise bado ipo. Nini ambacho Kinafanya kazi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, Kati na Kusini kwa ufanisi mkubwa katika teknolojia ambayo ipo katika uchanganyishaji na production ya Azam Media. Hilo tutarudi nalo baadaye. Kwa sasa ni mapumziko.